Na waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo tena. Niliyesimama mbele yenu ni mtumishi mdogo sana ambaye nimeleta habari njema na wamama wenzangu kwa jimbo la Bukoba. Ujumbe wetu kama mnavyotuona, tumependeza hatujapendeza? Hebu tushangilie basi. Basi baada ya mashangilio haya, wanasema mgeni aje mwenyeji afanye nini? Aha. Sasa kwetu sijui kama iko hivyo, lakini hebu tuone. Wamama mnaowaona, najua wengi tunajiuliza ni wa namna gani, ni masista. Yaani hapa tunaona tumefanana fanana eh? Masista sisi ni masista jamani. Lakini masista hawa ni masista wanaoishi utume wa ndoa takatifu. Wamama mnaowaona ni wamama ambao wanaishi maisha ya ndoa takatifu na wale wengine ambao wapendwa wao wametangulia mbele ya haki. Kwa maana hiyo ni wanandoa tu ndo wako hapa. Hebu tushangilie. Lakini pia tuna mabinti zetu walioambatana nasi, nao pia ni wamama watarajiwa, nao pia tuwashangilie. Kwa nini shirika la Mtakatifu Anna? Shirika la Mtakatifu Anna ni wamama wa ndoa takatifu wanaoishi maisha ya ndoa takatifu na kutakatifuza maisha yao wao na familia zao. Ina maana kwamba kazi yetu kubwa ni kuiombea familia kama wanandoa. Ndani ya familia miito inazaliwa, si ndio jamani? Tunapata watawa kama mnavyoona, wa kike na wa kiume, tunapata mapadre, lakini pia viongozi wema na bora ndani ya taifa letu. Kazi yetu kubwa ni sala. Si kwamba wale ambao hawaishi maisha ya ndoa takatifu hatuwapendi, tunawapenda, tunaendelea kuwaombea ili na wao pia wafunge ndoa waweze kuishi kama sisi tunavyoishi. Lakini utume wetu huu tunasaidiana katika kuombea familia kama nilivyosema.
Tunaombea familia kama nilivyosema. Tukumbuke maisha ya Mtakatifu Anna. Mtakatifu Anna asingemtoa Mama Bikira Maria, tungekuwa hapa sote leo? Hatungekuwa hapa, sio? Lakini tunakumbuka pia kwa habari ya Mtakatifu Monica, naye ni mwanandoa mtakatifu huyu. Aliishi maisha yake kwa uaminifu akiombea familia yake. Alimwombea mwanaye Agustini kama tunavyosoma ndani ya vitabu vitakatifu vya kanisa. Leo Mtakatifu Agustino ni mwalimu na askofu ndani ya kanisa. Asingeomba leo tungepata mtakatifu kama huyu? Hapana, sio? Hali kadhalika kwa Mtakatifu Anna, naye pia alijitoa mbele za Mungu kwa uaminifu. Mungu akamwamini, akatuzalia binti. Ni kwa uaminifu huo huo. Sasa mimi leo na wenzangu na wengine wote tulioko hapa tunajaribu kuishi fadhila za watakatifu hao. Tunajaribu, hatuwezi, tunajaribu, ila kwa sala na maombi yao. Mkiangalia sisi tumevaa ufito wa zambarau kwenye vilemba vyetu, lakini na kwenye medali zetu. Maana yake kwamba tunahitaji toba mara kwa mara. Ni binadamu kama wengine ambao pia tunaweza tukaanguka wakati wote, ila kwa msaada na maombezi ya watakatifu hawa basi tunasonga mbele. Sasa lengo letu kuu kwa mama hawa, pamoja na kwamba tunatakatifuzana, tunawaomba wamama ambao wanaishi ndoa takatifu, si tu ndoa takatifu. Aliyefunga ndoa ndani ya kanisa Katoliki ndiye ambaye tunamtaka mahali hapa na aweze kujiunga na shirika Mtakatifu Anna. Utume wetu usiwe wa bure. Tumetembea umbali, tunaomba tusikung'ute vumbi, ila tuache alama. Hebu shangilia kama hili umelisikia. Ninaamini Ndani ya kanisa hili la Bikira Maria wa Lurdi kuna wamama waliofunga ndoa. Najua wakati mwingine unaweza ukahisi kwamba wakati nafasi itakuwaje. Hata sisi mnaotuona tumetenga nafasi kwa ajili ya Mungu. Wakati ulio nao ni sasa na hauna wakati mwingine. Si ni kweli ndugu zangu? Nani anajua dakika mbili zijazo kutoka sasa? Si hakuna. Basi ni wakati wa kujiandaa katika safari yetu ya kitume, lakini na katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu, ili tusaidiane siku moja tufike mbinguni kwa pamoja. Ninaamini parokia ya Mugana wa mama wenye ndoa takatifu wapo wengi. Leo tunataka tusimike msalaba wetu wa Mtakatifu Ana hapa. Mwana Mugana, kama umenisikia, embo punga. Kama umenisikia, punga. Kama umenisikia mwana Mugana, punga. Amen. Na Mungu awabariki sana kwa kuwa mmenisikia, lakini si tu mmenisikia, na Mungu amesikia sauti hii. Hivyo basi, ili kujiunga na shirika la Mtakatifu Ana, sharti la kwanza ni kuwa mwanandoa, lakini pia ambaye ni mjane anajiunga na shirika letu. Shirika letu hatuna rika maalum. Mnapotuona sisi sote ni mabinti. Kama utampata mzee miongoni mwao, uje hapa. Si mnaona walivyo warembo wadogo wadogo eh? Yaani huku Ana sisi ni warembo wadogo wadogo tu. Kwa hiyo usiogope kwamba labda, najua wengine mnaweza mkawa mnasema ni shirika la wazee. Hapa kuna mzee hapa? Hamna, ni mabinti kabisa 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 ambao wanaishi maisha ya kumtafuta Mungu pamoja. Sisi tunapokutana, sala zetu za pamoja, changamoto zetu ni za pamoja. Kila ambacho tunakutana nazo katika familia tunalia pamoja kwa maombezi ya hawa watakatifu wawili, ambaye Mtakatifu Ana na Mtakatifu Monica. Kwa sababu tuna shuhuda ndani ya kanisa na mmetuona jinsi tulivyo wengi. Hapa sisi ni wachache, hata robo hatujafika mnavyotuona hapa. Hata robo. Hizo Jimbo Kuu Katoliki Arusha ni wachache tu, robo yao. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Hawakukosa nafasi, walitenga muda kwa ajili ya Mungu na kukubali kuishi fadhila za hawa watakatifu. Hivyo ombi langu kwenu wanamugana, wamama wa ndoa takatifu, tumesema leo tunasimika nini? Msalaba wa Mtakatifu Ana ama mnara, tuweke sawa kabisa, mnara wa Mtakatifu Ana, ili siku nyingine mwakani tukija wakati kama huu, sisi hapa tukute utume wa shirika la Mtakatifu Ana. Nimeona kuna Legio Maria na baba nimemsikia kuna uwaka wa wata wapo, hawa ni vile vyama vikuu, lakini sisi sasa ambao tunazaliwa na wale wengine ndo kama Ana, Mtakatifu Yosefu, Agustino na wengine wengi. Sasa sisi tuliokuja leo kama Ana tutaondoka bure kweli? Mimi hiyo hapana haikuniridhisha. Tutaondoka bure hapa? Wanamugana, tutaondoka bure? Basi kama ni hapana, hebu punga mama mwenye ndoa. Punga mama mwenye ndoa takatifu. Haleluya, sifa ni kwa Bwana. Hebu angalia hiyo mikono. Hebu angalieni hiyo mikono. Si mnamwona Mungu alivyo mwaminifu eh? Wamama wenye ndoa takatifu, wakati ndio sasa. Tutakata shauri, si ndio? Tutakata shauri. Usisubiri baadaye. Unajua kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, mapade wetu hawatakuwa na muda wa kupoteza, watakuwa na kazi moja tu ya kutupeleka mbinguni. Unaona padi kila siku kesi ya ndoa, akitoka hapa sijui kesi ya vijana, akitoka hapa sijui kesi ya... Ni kwa sababu kila mtu yani ni mpaka tukuhamasishe namna hii. Hutaki kwenda kwenye sehemu yako. Mwanandoa nenda wapi? Takatifu Ana. Yosefu nenda wapi? Vijana mwende wapi? Na wazee wanaenda wapi? Mtakatifu Agustino. Kwa hiyo tukikaa wote hivi, Mapade tutawapunguzia changamoto, kwa sababu sisi huku changamoto zetu tunazitatua, tunazungumza wenyewe, tunakubaliana wenyewe. Lile lililoshindikana basi tutalileta kwa Baba. Sasa tutawazeesha kwa sababu ya changamoto, ngumi zimekaa huku kule kule, yule kule, yani hatuelewani. Si ni kweli? Lakini tukiwa huku kwa Ana, natamani ingekuwa ni muda tungewasimamisha hapa. Sisi ni mashahidi kwenye ndoa zetu. Wababa ambao mmekosa upendo kwa muda mrefu, kwa Ana upendo unarudi Bwana. Watoto mliokosa upendo kwa mama zenu kwa muda mrefu, mama akiwa Ana nao upendo unarudi, kwa sababu atasali, atasimama na wewe, atasimama na ndoa yake. Unafikiri atakubali ndoa yake kunyakuliwa na nyang'au? Unafikiri atakubali? Hatakubali hata wakati mmoja. Kwa hiyo tabasamu ambalo leo tumelipokea siku ya Jumapili, tena ya neno la msamaha, basi leo tunakwenda kusimika huu msalaba au mnara wa Mtakatifu Ana kwa tabasamu hili hili, kwa kuwapata wanandoa mahali hapa. Si ni kweli wa mama? Hebu sasa niulize tena, ambao tutakuwa tayari baada ya hapa. Unajua kuambiwa ni jambo lingine, utayari ni kitu kingine, na kuingia ni kitu. Hebu sasa tuzungumze kwa habari ya utayari. Hebu punga mkono wako ambaye leo unatuambia hapa hatutaondoka bure. Punga mkono, usimwogope mtu yeyote. Jamani, jamani, shangilia, shangilia, shangilia. Hebu shangilia. Mugana mmetisha. Aise, mmetisha. Hivi mnajua ni wamama wote wa ndoa ndio tayari ndoana? Haya, wamama wote wa Mugana wenye ndoa takatifu, Mtakatifu Ana. Wow. Hii sasa inaitwa Injili. Hii inaitwa nini? Injili. Tunatangaza kweli kweli. Mimi nisiwe na mambo mengi kwa sababu tayari mama amefanya, na kwa kuwa amefanya, sisi tunakwenda kutimiza. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na tuendelee. Baada ya hapa, sisi tutakuwa hapo nje, tutakutana na wale watakaji wetu waliojiandaa, tutakuwa nao hapo leo. Leo tutapata viongozi leo, leo tutafanya semina, ili tukiondoka tutaendelea kuwa tuna mawasiliano. Tutaenda mwakani saa kama hii tunakuja kuwapokea, tutawapokea kama malkia humu ndani, mpaka wababa mtataka kujiunga shirika Mtakatifu Ana. Ninaamini haya tuliyozungumza hapa hayatamwagika, bali yatachotwa na kukaa mioyoni mwa watu, si ndio wamama? Basi baada ya mimi kusema hili neno la uhamasishaji, shirika tayari limeshaanza. Kabla sijaondoka mahali hapa, naomba nijitambulishe kwenu. Ninayezungumza ninaitwa Justina Nemes Urassa, ni katibu mstaafu wa shirika la Mtakatifu Ana Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ni mwenyekiti wa dekania Jiji Mashariki Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Lakini kama nilivyosema ni mtumishi mdogo, na mimi pia na viongozi wangu wa jimbo. Baada ya kustaafu tunapeana vijiti jamani. Naomba tu niwaalike viongozi wangu wa jimbo waweze kufika hapa na wao wasalimie waamini wa Mugana. Lakini muda huo viongozi wangu karibuni, wakati mnafika nitatoa hii habari njema, mchango wa Radio Maria. Karibu viongozi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Ana, kioo cha utii. Kwa kweli sitaongea mengi sana, manake katibu mstaafu ameongea. Natumaini wakina mama wote wa Mugana mmesikia neno hilo la kujiunga na shirika la Mtakatifu Ana.
Pungeni mkono wa mama wote wenye ndoa takatifu. Punga mkono niwaone. Naomba mtajiunga siku ya leo, kuanzia wanakwaya hapa nimeona kule mbele kule nimeona huku nako nimeona. Naomba mjiunge na shirika hili. Kama katibu alivyoongea, ni shirika la wamama wenye ndoa takatifu, ni mahali pa kuja kukaa na kusali. Sisi sio waaminifu sana, au labda sisi hatutendi dhambi, au sisi ni wazuri sana. Hapana. Tumeamua kujiunga na shirika hili kwa ajili ya kujitakatifuza, kwa ajili ya kumweleza Mungu shida, kulilia ndoa zetu. Natumaini changamoto za ndoa mnazisikia. Sasa changamoto za ndoa tunazipeleka wapi? Manake hata fadha wetu huyu hapa ni mdogo, ana miaka 4 tu kwenye upadri. Wewe umekaa kwenye ndoa miaka 30, unamletea shida yako. Umejua fadha anabaki anakuangalia. Hata kama ndio sawa amesomea, anajua, lakini anabaki anasema sasa mimi nifanyeje? Lakini Roho Mtakatifu atanisaidia, nitakaa na hao wazee wangu, nitaongea nao. We mwenyewe umeenda na baba kwa ajili ya kusuluhisha, ukifika unamuona mtoto wako, mnabaki sasa mnacheka, mnapatana, inabidi mrudi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapokuwa kwenye hili shirika ni mahali pa kuomba, mahali pa kusaidiana na mahali tunatembea pamoja. Na kuna mwenzetu pia amefariki ambaye tuko naye, anazikwa kesho Jumatatu. Tumeacha baadhi wa mama wengi kwa sababu ya kumsindikiza. Kwa hiyo siku hii ya leo atakayechaguliwa mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu na mweka hazina, mtakuwa na kazi nzuri, mtakuwa na kazi ya kuwasaidia wamama, na pia tuweze kupata taifa linalomjua Mungu, kwa sababu nyumba ikisimama, jumuiya inasimama, parokia inasimama, taifa inasimama. Tunapata mapadri ambao wanamjua Mungu, tunapata wamama wanaomjua Mungu, tunapata watoto wanaomjua Mungu, tunapata vijana wanaomjua Mungu. Hatutakuwa na vijana wengi magereza hata kidogo. Hatutapata kesi za mauaji ya ndoa, hatutapata kesi hizo. Na pia hatutapata watoto wa kike wanaobeba mimba na kukimbia kuacha shule na kufanya vitendo vya ajabu. Tutasimama na Kristo. Kwa hiyo utaombea familia, tamaa zile zinazokuwepo ambazo sio nzuri, tamaa hizo zitaisha. Hakika tumeona ukuu wa Mungu tulivyofika hapa eneo hili la Hija. Tumeona ukuu wa Mungu sana. Jana tumekaa na mafadha wetu, baba paroko ametuelezea historia ya eneo hili. Tutakapotoka hapa, hakika tutapata miujiza ambayo Mungu atakayoitenda yeye mwenyewe. Baba Padri, na nukuu neno la leo ulioongea kuhusu upendo. Upendo ni kila kitu. Neno lingine msamaha. Unapokuwa na upendo, shirika linasonga mbele. Na kwenye shirika pia kuna majaribu, kuna mambo mengi, lakini unapiga goti mbele ya Kristo, shirika linasonga mbele. Na we kama kiongozi mkuu wa jimbo, unatakiwa ufurahi unapoona wanashirika wanajiunga, wanashirika wanajiunga. Utakapokaa pembeni, unajua kuwa ni watu kiasi gani umewavuta kwa goti lako. Wewe ndio muhimili, unabeba yote, unasimama na shirika linasonga mbele. Umesema neno lingine tena, msamaha. Father ameongea msamaha. Usiyabebe moyoni, lazima uwe na msamaha. Kama kiongozi unasamehe yote atakayotokea. Ametoa mfano wa kukatwa, unapigwa kibao, ametuambia lazima uwe na msamaha, uwe na moyo wa kusamehe, alafu umeze kidonge cha msamaha. Nimenukuu kwa baba padri, kidonge cha nini?
Cha msamaha ambaye ni Yesu Kristo, shirika litasonga mbele. Mungu atasimama pamoja na sisi. Kwa hiyo wababa wenzangu, wababa ambao wake zenu wako hapa pamoja na wamama, wababa muwaruhusu wakina mama wajiunge na shirika hili. Mmesikia wakina baba? Kuanzia leo hii, na nyinyi vijana, kuna wakina mama ambao wameshindwa kuja hapa leo. Wamama labda wako nyumbani, wametingwa na shughuli ambazo ni nyingi za familia. Nenda mkawaambie kuwa shirika la Mama Anna limekuja kutoka Arusha kuhamasisha ili wajiunge na shirika. Mwambieni wakina mama, watoto mnaonisikia, mwende mkaambie wakina mama ambao wamebaki nyumbani, labda mama ni mzazi ameshindwa kuja siku hii ya leo, nenda mkawaambie kuwa waje wajiunge na shirika la Mtakatifu Mama Anna. Mmesikia watoto? Mmesikia? Asante sana. Amina. Kwa majina naitwa Betha Sanguya, ni mwenyekiti wa shirika Mtakatifu Mama Anna jimbo la Arusha, na pia nimetoka parokia Tokeo la Bwana Burka, ambapo Baba Askofu Mkuu anakaa eneo hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakina mama wa huku mje mtembelee Arusha. Asanteni sana. Naomba nitamkaribisha mwenyekiti msaidizi atajitambulisha, mweka hazina atajitambulisha na katibu atajitambulisha. Karibuni sana.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa Baba Mapendo, waumini wenzangu, mafrateli, ikiwa itifaki imezingatiwa, kwa majina naitwa Teresia Gifti, ni makamu mwenyekiti toka Jimbo Kuu Katoliki Arusha na natokea katika parokia ya Mtakatifu Vincent Pallotti Eso. Hatustahili ndugu zangu, lakini Mwenyezi Mungu ameona tunastahili na ndio maana tuko mahali hapa. Kwa hiyo tunawapenda sana, tunawakaribisha Arusha ili na nyinyi siku moja mfunge safari kama sisi tulivyofunga tukaja hapa. Wastahili sifa e Mungu wa Sioni, watu watakukimbizia wewe ahadi zao, maana wewe wai sala zetu. Hata ulipokaa hapo haustahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mengi yamesemwa na katibu wangu mwenzangu na mwenyekiti na wote, na muda umeenda. Kwa kikubwa ni kuendelea kumshukuru Mungu na kuwakaribisha wamama wote ambao wameona ni muhimu sasa kuachana na mambo mengine kuingia utume wa Mama Anna. Mengi tutazungumza pale nje na wamama ambao tutaenda kuzungumza nao. Kwa majina naitwa Mary Macha, ni katibu wa shirika letu la Mtakatifu Anna Jimbo Kuu Katoliki Arusha, na natokea parokia Mtakatifu Matias Mtume Ngaramtoni Arusha. Asanteni.
Mtakatifu Anna, Mama Maria, mama wa wote, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake, hasa kwa kutupa kibali cha kufika mahali hapa. Tulikuwa tunasikia historia, ndoto, lakini hayawi hayawi yamekuwa. Tunaendelea kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Yameshazungumzwa mengi. Kwa majina naitwa Catherine Jacob, ni mweka hazina wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha wa shirika la Mtakatifu Anna. Tunawapenda sana, tunawakaribisha, tunaomba tuungane pamoja kuziombea familia zetu, watawa wetu wa kike na wa kiume. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimerudi tena jamani, nimekuja kwa mambo mawili. Kwanza ni shukrani kwa zawadi ya Mama Bikira Maria. Debe nimepiga piga, lakini basi anyway sio mbaya, acha niseme tumepata Shilingi 758,950. Naomba tumshangilie Mungu. Tunajua kwa mama haitoshi kwa namna anavyotukirimia, sio? Basi mlango uko wazi, 100, 200. Karibuni sana. Lakini tuna shukrani ambayo tutaiacha hapa parokiani kwa utaratibu unaofaa, shilingi 551,200. Tumshangilie Mungu. Basi naomba niwaalike wawakilishi wetu wa Radio Maria tuweze kuwakabidhi.